Karibu sana mtaalamu wetu Modesta Mahiga. Watu wengi wanakuona kwenye social media,
Asante sana.
ila unafanya mambo makubwa mno kwenye social media. Kwa mtu ambaye anakutana na wewe leo akikuuliza jina lako ni nani au wewe ni nani, unajitambulishaje?
Naitwa Modesta Mahiga. Mimi ni kiongozi, mimi ni mkufunzi, mimi ni Mwafrika mkereketwa ambaye ukweli anaamini kwamba bara la Afrika linapaswa kuongoza uchumi wa dunia, na ninaamini kwamba nchi yangu Tanzania ni nchi ambayo inaweza kabisa wa kuongoza bara la Afrika kwa masuala ya masoko, uchumi, kazi, ajira. Kwa hiyo ninapenda sana kuona watu wakitaka kujiendeleza ili sasa si tuwe sehemu ya kuendesha maendeleo yetu, ya kuendesha ushindani wetu wa uchumi. Kwa hiyo kweli ukiniuliza hivyo, nadhani ndio utambulisho wangu.
Ni mama vile vile.
Wewe msubiri sasa, bado sijaanza. Ni mke wa bwana mmoja anaitwa Mhando Philemon Mbuguni. Kwa wale wasio wa Tanzania wanaweza wasijue, lakini kwa Watanzania yeye ni Msambaa, ni bwana mmoja ambaye ametulia sana, ambaye kwa kweli amekuwa sio tu mume mwema na baba mwema kwa watoto wetu wawili na mabinti wawili, Jedediah, Ariel na Jude, Rista Mbuguni, lakini pia amekuwa yani ni partner mzuri sana kwenye maisha yangu, sio tu ya ndoa, lakini pia ya kazi, ya wito.
Ndio.
Kwa haya mambo kama ulivyosema, niko kwenye social media, niko kwenye maeneo tofauti, tukiongea kuhusu kujenga viongozi wa Kiafrika, basi ni mtu ambaye ukweli ananishika mkono na ananitia moyo kwenye hizi kazi, badala ya kusema yeye, wewe mke, nafasi yako ni nyumbani, jikoni, kaa tulia.
Ndio. Unapozungumzia support, moja ya kitu ambacho watu tunaposema kwamba mafanikio ya mtu hutegemea asilimia kubwa umefunga ndoa na nani.
Ndio.
Hiyo ni asilimia kubwa. Na especially tunapokuwa katika kazi ambazo zina involve kuwepo katika public kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Nilibahatika kufika mpaka nyumbani kwako. Wewe kama wewe, support unayoipata toka kwa mme wako,
Ndio.
ukisema kwamba quantify percentage wise the reason za success zako, kuwa na mme ambaye ana support upande wa watoto, lakini kwenye career yako unatoa percentage ngapi ya success yako?
Yani no, nadhani siwezi hata nikaongea kuhusu percentage kwa sababu naomba nianze mwanzo, yani nianze huko mbali mwanzo kidogo kwenye makuzi na malezi. Yani mama yangu mimi alinilea kuamini kwamba mimi kiongozi, kuamini kwamba kama ninaona kuna changamoto kwenye jamii iliyonizunguka, kwenye masuala, kwenye maeneo yoyote, basi mimi naweza nikaleta suluhisho.
Ndio.
Sasa nikajengeka mimi, na nilisoma boarding tangu na miaka 8. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye nimelelewa nyumbani nimeshikwa hivi kaa yai. Kwa hiyo mimi nikawa nina mtazamo ya kwamba kama kuna changamoto yoyote duniani mimi naweza nikaitatua.
Ndio.
Kwa hiyo nimeingia kwenye ndoa, ninajiamini, ninajithamini, ninajielewa sana, na sababu ya mimi kutanguliza hiyo ni kwamba kama mume wangu asingekuwa yeye pia anajielewa, anajiamini, asingekuwa yeye pia anajua sehemu ya ndoa ni kusaidiana ili kila mmoja afike kilele kwa kile kitu ambacho ameumbiwa na kile kitu ambacho anataka kukichangia, angeweza kuua iko kitu.
Exactly. Kweli kabisa.
Kwa sasa turudi kwenye hiyo asilimia uliokuwa unauliza.
Yeah.
Kama mume wangu asingekuwa anatoa sapoti, basi 100% kama ningeamua kubaki ndani ya ndoa, ningeshindwa kutimiza kile kitu ambacho tayari nilikuwa nimeumbiwa na tayari nilishaandaliwa na mama yangu kwenye makuzi na malezi, nimesomea, nimefanyia kazi. Kwa hiyo aidha ingekuwa naendelea kwenye ndoa, lakini siwezi nikawa Modesta kamilifu yule ambaye ameletwa hapa duniani kwenye vitu fulani, ama nitoke kwenye ndoa. Kwa mimi kwa kweli
Na hicho unachokizungumza ni cha msingi, kwa sababu unaambia watu katika mambo yafuatayo. Wewe najua unashauri kwenye masuala ya ndoa, lakini naambia watu kwamba kabla mimi sijafunga ndoa, mimi nipo.
Nimeingia kwenye ndoa, mimi nipo, alafu kuna mimi kama mme, kuna mimi kama baba. Unaona, kwa hiyo sitaki kuchukua maisha ya ndoa yaje kuniconsume mimi kwamba hata mwenyewe napotea kwamba nifike hapa sasa, okay, usiku kwenda kwenye social media kuweka video wakati umenikuta mimi nafanya ya mambo. Na these are the one defining me kwamba nimeyafanya hata kabla social media haijaanza. Kwa hiyo ni ya msingi kwamba unapoenda kutafuta mtu unaangalia compatibility, unachokifanya ni nini, na sio kwamba yes kuna compromise, lakini kuna vitu vingine mtu kusaidia kukupa ile space na kukupa ile support ambayo inaweza ikakupa katika mazingira ambayo yanaweza kuwa ya msaada. Unaona, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine ni kwamba umezungumzia masuala mazima ya Afrika. Afrika katika mazingira kwamba jinsi gani ambavyo unaweza kuwa unasaidia katika nchi za Afrika. Lakini moja kati ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika watu wa Afrika ni kwamba ni mfumo wa elimu ambao haturuhusu sisi ku explore leadership, haturuhusu, yaani unapiga shule kuanzia shule ya msingi mpaka bachelor degree upate exposure internship, upate exposure kitu gani. Wewe umekuwa unaelezea watu na una train watu kuja katika level, katika executive decisions, katika mazingira na mle pale. Unazungumziaje mfumo wa elimu mtu binafsi, japokuwa una changamoto hizi hapa, especially kwa watu wa Afrika, kujiongeza wewe kama wewe?
Unajua mimi majibu yangu hakuna siku hata moja nikajibu swali kama lilivyoulizwa. Kwa hiyo utachukuliana na mimi kidogo.
Kuwa huru.
Asante sana. Kwa sababu elimu mimi ninavyoichukua ni kwa upana zaidi. Elimu ni kila kitu ambacho ukijumlisha pamoja kinamwandaa mtu kuweza kukabiliana na changamoto za lile eneo ambayo yeye anapaswa kuwa suluhisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni makuzi, ni malezi, ni mtazamo, ni mifano ambayo anaiga kwenye jamii, kwenye familia, mifano ambayo anaiga labda ameiona sokoni. Kwa ukijumlisha, elimu sio tu sehemu ya kukuhabarisha, yani sio sehemu tu ambayo unapata taarifa fulani kuhusu eneo lako, fani yako, ulichosomea, lakini elimu inapaswa kukupa ujuzi, uwezo, kukupa vifaa vya kukuwezesha wewe basi sio tu kuelewa kitu, lakini kuweza kufikiri, kuweza kupambanua, kuweza kuchambua na kuweza kutafuta jinsi ipasayo kuzingatia mazingira uliyokuwa nayo, kuweza kuwa suluhisho. Sasa elimu mara nyingi ambayo tunapata, na mara nyingi nilikuwa nasema elimu Afrika, elimu Afrika, lakini nimeona okay, kwa mfano Marekani kuna elimu nzuri, yani inakuza viongozi, inakuza watu ambao wanaweza kufikiri nje ya mabano ya sijui labda kitabu ulichopewa ama kile kitu ambacho amefundisha mwalimu, lakini bado elimu yao pia inaenda kuelekeza kuwa aliyeajiriwa, yani bado inakuwa inakufanya uwe tegemezi. Kwa hiyo okay, ina ubora sehemu fulani ya kwamba sasa mtu wewe mwenyewe unakuwa umeimarika, lakini sasa unaimarika ili uweze kuzalisha cha mwingine. Kwa elimu yetu sisi, ukirudi ukiangalia Afrika, unakuta sehemu nyingi elimu inatufundisha kuweza kukariri na kuweza kujua, yani ni kama kusema hatua za kufuata, hatua moja hadi nyingine ya kitu, lakini ukikutana na mazingira ambayo yale mazingira hayaendani na ulichojifunza kwenye kitabu ambacho ulichofundishwa na mwalimu wako, ambacho kwamba yani unaambiwa, mimi kawaida hapa nimeambiwa nifuate hatua ya kwanza mpaka ya saba, alafu una mazingira hata hatua kwanza haifanyiki.
Unazima.
Kwa hiyo ile kufikiri nje ya ule utaratibu ambao umewekewa, mara nyingi hatufundishwi, na tunadhani kuna watu wamezaliwa wako hivyo, kuna watu wamezaliwa tu wana akili fulani hivi za kuweza kupambanua mambo fulani hivi, kuchanganya na kueleza kwa watu wengine, na kuna watu hawana. Hapana, hivyo ni vitu vyote ambavyo tunaweza tukafundishwa wote na tukaelewa wote kwamba nimekutana na mazingira ambayo hayaendani na kile kitabu tulichofundishwa. Kwa hiyo sasa nikae nyuma hivi nitafakari, kwa mazingira kama haya ninapaswa kufanya nini? Unaweza kukuta kwamba hizo skills sio kwamba ni za fani fulani ama za taaluma fulani. Hapana, ni skills tu ambazo tunapaswa kujifunza tangu utotoni. Kwa hiyo ukiangalia wanangu mimi wako shule ya msingi, lakini jinsi ambavyo wanaweza wakafikiri wakachanganua mambo sasa hivi wakuwa wamegombana, wakasema sasa wametafuta mfumo eti wanasema mfumo wa kucompromise, wa kunegotiate. Alafu jana kuna mmoja akaniambia kuna method ataitumia, hiyo method inaitwa Inaitwa PAT, pause, ask and take action. Unaona, kwa hiyo yani ile kitu tu kwamba sasa amejijengea kwamba mazingira yakija, mazingira tatanishi fulani hivi ambayo mimi nashindwa kuyamudu, nita pause, nita ask, either na ask mtu mwingine ama nitajiuliza mwenyewe, alafu nita take action. Kwa hiyo kuweza kufikiri kama hivyo ni muhimu sana, na unakuta mara nyingi hatufundishwi hivyo, tunafundishwa tu ili uweze kujifunza somo, ukafanya mtihani, ukafaulu. Na unakuta mara nyingi tunafaulu, tuna A zetu za kutosha. Na mimi kama nilivyoanza kazi zangu, nilianza kazi na vijana na nilianza kazi na wanachuo, kwa hiyo shule ya msingi, ya sekondari na chuo pia, na hata VETA Tanzania, yani Vocational Education Training Association, kwamba kuweza kufikiri ili uwe suluhisho na sio ili ufaulu mtihani, kwa sababu unaweza ukafaulu mtihani na ukawa tu labda kichwa kimeajiriwa sehemu kutatua vitu fulani, ukashindwa hata
Unakuwa ni bingwa wa kukalili, ni A saba za kukalili, lakini no applicability.
na kaja mtu na C na D zake za kutosha akakuajiri, yeye anafanya mambo makubwa, wewe uko kama kiungo tu kwenye vitu vyake. Kwa hiyo kuna jinsi ya kupambanua mambo, kufikiri, kuthubutu. Unajua kuthubutu pia kunaweza kufundishwa, ambavyo ni vitu nadhani elimu yetu ingejikita huko zaidi, ingeandaa viongozi, ingeandaa rasilimali watu wa kuweza kuchukua hatua kuwa suluhisho badala ya kuwa sehemu ya mfumo ambao unasubiri yule aliyekuwa juu yangu ndio ananiagiza mimi na siwezi nikafanya nje ya alichoamuru bosi.
Kitu kingine ni kwamba una over 15 years of this professional experience. Umekuwa mwanasheria, umekuwa trainer, umefanya mambo mengi sana, lakini sasa hivi what are the services unazozi provide? Kwa mfano mimi nakuja kwenye website yako au nakuja kwako, una provide specific class training, una provide specific individual consultation. Mtu akitaka kuja kwako, bwana, mimi sasa hivi nataka niangalie mazingira kwenda juu, what are the services unazozi offer wewe? Lakini mbili, mtu anakupataje? What are the contacts mtu anaweza kupata wewe?
Asante Makulilo. Cha kwanza nimependa umesema mtu ambaye anataka kwenda juu, kwa sababu ndicho ambacho sisi tunasema kwamba tunakusaidia na next level yako. Kwa hiyo ukija kwenye tovuti yetu modestamahiga.com, jina langu na ni Modesta Mahiga, ni kila sehemu. Ukienda LinkedIn, ukienda Instagram, ukienda Facebook utakutana na Modesta Mahiga, mpaka TikTok niko huko. Hiyo account hata si manage, hata sijui ulimwengu wa TikTok, lakini nimo humo. Unakuta kwamba ninaandaa aidha watu ambao wanataka kukua kwenye ajira ama kwenye biashara zao, na ninacho focus sasa hivi ni viongozi kuweza kucoach. Kocha ni kama kocha wa sport yoyote ile, ya kwamba kocha anakusaidia wewe, tayari una ujuzi wako, kwa hiyo sijui una shahada zako, sijui una uzoefu wako, lakini sasa unakuta kwamba vinakuruhusu ucheze level ile ile. Unataka sasa utoke huko utoboze uende level nyingine. Ninakucoach wewe kubadilisha mtazamo, ninakucoach wewe kupata tabia, ninakucoach wewe kuweza kujitofautisha kwenye soko lako, ili mtu akijaribu kufikiria ni nani anaweza aidha kuingia kwenye nafasi ama ni nani tumpe hii tenda ama ni nani anaweza akatuwakilisha kama ni taifa ama soko ama nini, basi jina lako lazima litokee kati ya watu watatu bora kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni coaching. Na pia sasa, kama wewe ni kiongozi wa taasisi, wa kampuni, wa NGO, kama wewe ni kiongozi wa biashara yako mwenyewe, tunakusaidia pia kutengeneza mifumo, mipango mkakati, kutengeneza bidhaa, kutengeneza huduma ambazo zinajitofautisha kimataifa. Kwa hiyo unakuta hivyo ni vitu viwili ambavyo mimi ninasisitiza. Ninasisitiza kwamba kujitofautisha kwenye soko lako na kujitofautisha kuweza kujikuza aidha wewe ama taasisi yako, kampuni yako, shirika lako kimataifa.
Na kwenye website mtu akienda pale kuna email, kuna namba ya simu au utaratibu unakuwa
Ukienda pale unaweza ukachat na sisi hapo hapo tuna chat hapo hapo, kuna WhatsApp. WhatsApp yetu ni +1 703 258 2327.
Unaweza ukachat, tutaweza kukujibu aidha mimi ama unakuta kuna mwenzangu anaitwa Karen atakujibu. Unaweza ukabook session na mimi kama unataka hapo hapo kuongea na Modesta, unaweza ukabook session, itakugharimu, lakini utakachopata ukweli kitakuvusha next level.
Moja ya kitu kingine ambacho nataka ukiongelee kwa upande wako wewe ni huu hapa, ni kwamba bado tuna mwamko sasa hivi umeweza kuibuka mkubwa, ila bado tuna changamoto ya ile mifumo kuamini kwamba lazima niingie university au institution fulani, lakini bwana Modesta ni mtaalamu kitu fulani, I have to pay that person aweze kunipa mimi kama mimi, anipe critique, anipe challenges, anipe mifumo, anipe resources, anipeleke katika level nyingine. Bado tuna wengine Afrika naona sasa hivi tumeweza kuamka hilo swala, kuona kwamba kuna watu ambao ni professional consultant, trainers na vitu vingine unalipia hizo service. Wewe changamoto umekutana nayo katika mazingira gani na unaona maendeleo ni yapi mpaka sasa hivi?
Okay. Makulilo, kuna makelele huku, yani inabidi hii kitu ipite kwanza, la sivyo mimi sina tatizo, najua utanisikia, lakini pia unasikia makelele yote haya. Kwa hiyo sijui unashauri tufanyeje? Tusubiri wamalize, inapita, kuna truck hapa.
Tunaweza tukapigia. Hamna tatizo, mimi nipo tu.
Alafu ningejua haya ni masaa yake, ningeweza kukuambia kwamba hebu ngoja tubadilishe muda kidogo, hii itakuwa imepita.
Okay. No problem at all.
Si utaiedit ama?
Mimi si edit. Inaendelea, usio na wasiwasi. Ndio maana maswali yenyewe sijaandika.
Kwa hiyo hapa tuko live, kwa hiyo unarusha moja kwa moja.
Yeah.
Basi kama ni hivyo, na mimi niendelee kuzungumza kama sauti yangu inasikika.
Wewe endelea tu, hamna tatizo. Yeah.
Maana yake tufanyeje? Changamoto ambayo nimekutana nayo Makulilo ni kwamba watu hawaoni umuhimu wa kulipa. Kwanza yani mimi mtu anaweza kuambia wewe unakuja Mtanzania afu ukatuchaji. Mwingine ananiambia wewe ni Mkristo, wewe umeokoka, inakuwaje unatuchaji? Kwa sababu mimi pia nimeokoka, mimi ni Mkristo.
Mwambie panya hekalu wanakula Biblia.
Unaambiwa dada, sina wewe pia uko una mwanzo. Kuna mtu alikuwa anasema wewe tulikuwa tunakuona juzi hapo uko unaongea na watu kwenye mahoteli, huna hata ofisi, leo unajidai kutuchaji. Sasa watu wanakuazika, kwa nini ufanye kazi? Mtu mwingine si unishauri tu nani niambie kidogo, lakini mimi kuzungumza kwangu ndio huduma ambayo nimeitoa. Yaani mimi nalipwa kuzungumza. Kwa hiyo mtazamo ile ya kwamba kwanza kwamba hiyo dhana zima ya kwamba uzalendo ni kujitoa, yani wewe jitoe. Kwa nini wewe usijitoe? Kwa nini najitoa mimi? Kwa ile watu wanakwazika kabisa, kwa nini unachaji? Hiyo ya kwanza. Pili, mtu haelewi kwa nini unachaji kiwango unachochaji. Yaani kwake yeye anasema hakuna mtu, nilipata nadhani yule kaka alikuwa Mwethiopia, anasema hakuna mtu Afrika ambaye anaweza akafford unachosema. Sijui nilimwambia tu kuzungumza tena wakati ule, sijui kwa dola 99, yani sijui ilikuwa kitu kidogo sana. Akasema hakuna mtu ambaye anaweza ku afford kitu kama hiko. Na mimi of course watu wote ambao nafanya kazi nao ni Waafrika. Kwa hiyo sasa sielewi yeye anaongea na Waafrika ambao wako Afrika, ambao wameajiriwa Afrika kwa currency za Kiafrika. Kwa hiyo unakuta hatujazoea, yani tunategemea vitu kama hivi, mtu ajitolee tu aje, ni kama anakuja anatuburudisha, anatuambia, na unakuta mtu hathamini basi iko kitu ambacho unafanya kama hajakigharamia. Kwa hiyo pole pole sasa mimi ambacho nikaanza kujifunza ni kwamba okay, nitaendelea na wale ambao wako tayari wanathamini hiki kitu, na pia sasa kwa kuendelea kutoa mafunzo, kutoa huduma kwenye mitandao kama ulivyokuwa unasema, na ni huduma bora. Mtu anasema sasa kama hii ni free, maana nina newsletter, nina podcast, nina kozi, online courses, nina YouTube channel ambayo ina video tutorials, right? Nina posti vitu long form na short form, yani ukweli ni nyingi ambazo mtu anaweza kukimbia nazo.
Una vitabu.
Nina vitabu amazon.com. Yani nina vitu vingi, na mimi of course nikishow up nina show up kwa nguvu. Kwa mtu sasa kama hii ni bure, wewe hapo, kwa hiyo mtu anaanza kufanya hesabu kwamba kama anatoa vitu kama hivi bure, ina maana nikikaa naye ataniletea kitu cha tofauti. Na pia ninapata watu ambao tayari wamepitia huduma zangu, wanatoa habari zao, yani wanatoa testimonial zao kwamba I say nilikuwa hapa, huyu akanivusha hapa, nimefika hapa na ninafanya hivi. Na ukweli watu wakifuatilia labda kwenye page zao, wamefuatilia LinkedIn ama nini, wanaona ukweli ni mtu ambaye huyu sio, hakuwa hivi kabla ya hapa. Kwa basi ile inaleta wengine pia ambao wako tayari. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema Labda hii bei yako siwezi kwa mkupuo, lakini Modesta una payment plan, basi nilipe polepole. Sawa, tufanye hivyo. Ama mwingine, nina watu watatu ambao wanasema mimi nitalipa polepole mpaka nikimaliza kulipa ndio nichukue huduma. Na hiyo mimi naipenda zaidi, maana la sivyo naweza kukimbizana na watu wapi wakati mimi niko online. Kwa mtu analipia polepole, anathamini. Na ni muhimu tuanze kufanya hivyo. Mimi mwenyewe nafuata makocha na trainers na nafuatilia watu wa consultants wengi. Jamani, wakianza kunukuu ni watu gani wanafanya nao kazi na wanawalipa shilingi ngapi, mimi naongea shilingi, dola ngapi?
Nitakutumia video ya jamaa mmoja yule, Dr. nani, nimeshamsahau jina lake. Bwana, niliona ana kwa cheo kosa kulipwa, kwa cheo analipwa akienda kuongea dola ngapi kwa mwezi, watu ile kudonate anaingiza zaidi ya dola 100,000 ile tu donation. Nasema najisifia sana, nikienda kuongea ukinialika kama chuoni, kama kwenye vyuo vikuu, 1 hour dola 25,000.
Yaani kuna
Ni kwamba kitu kingine ambacho naongezea hapo ni kitu kimoja. Mtu hata mimi mwenyewe mtu akija, yes, online unaweza kusema bwana, okay, ukija Marekani utafanya 1 2 3, lakini ile ni general. Wewe una elimu gani? Wewe mtu inabidi alipie ile pale ili atoe CV zake zote, uanze bwana, sasa wewe background yako ni hii hapo, ukifika hapo usifanye hiki hapo. Umesema una behavior hii hapa. This is the challenge. Uko una kwa sababu umepata vile for free, lakini sasa unampa categorized ambayo ni personalized na blueprint yake.
yake mwenyewe. Alafu kitu ambacho watu wanasahau, mimi hapa niko sokoni miaka 20 sasa. Okay, shahada ya kwanza nisomea sheria, nikawa wakili kabisa. Mimi ni wakili wa mahakama Tanzania, Mahakama Kuu Tanzania. Nina certification ukisema sijui project management, change management, executive coaching, business trainer, business development. Sijabu kuna kitu nimekisahau hapo katikati, na nyingine za HR kadhaa. Sasa hivi nafanya MBA, MBA yangu ninalipa mwenyewe zaidi ya dola 70 na huko nalipa mwenyewe out of pocket. Kwa hiyo nikija mimi
Mwaka wa Kiswahili zaidi ya milioni 160.
na nalipa mwenyewe. Na kila mwaka ninalipa kama dola 100,000 kujiendeleza mwenyewe. Sio kwa sababu nina mihela mingi sana, lakini kwa sababu ninajua thamani ya kujiongeza. Kwa hiyo sasa ukija wewe na changamoto yako, oh, changamoto yangu mimi kila siku ninapitwa kwenye ajira, ama mimi naona kama biashara yangu imegota pale pale na miaka 5 sasa ninasota, yani mimi hapa ndio naingiza hela kwenye biashara yangu. Unanisaidiaje kutofautisha? Ndani ya lisali moja naweza kukupa ushauri ambao unaweza ukaenda uka 10x results zako. Kwa hiyo unampata Modesta na vyote alivyopitia, including kuanzisha biashara 8 tofauti na kuziendesha nchi 3 tofauti duniani. Unapata ule ujuzi pia. Kwa hivyo vyote vinakuja pamoja, na ninaweza ndani ya lisali moja nikaweza kutatua vitu ambavyo wewe unasema, "Hey, sasa hiyo umeonaje kwenye kitu changu hapa?" Ni kwa sababu ya ujuzi, uzoefu, nimesomea mwenyewe, nikatenda, nikaanguka, nikasimama, nikaimarisha, na mimi nimelipa makocha wengine na mamenta wengine na kozi nyingine. Kwa unapata benefit ya hivyo vyote ndani ya muda mdogo, muda mfupi sana, na unaweza ukatoka. Kwa sasa ukifanya ile okay, naweza nika YouTube mwenyewe, sijui naweza nikafanya nini nini. Okay, sawa, all the best. Lakini kwa mtu ambaye anasema mimi sina muda wa kuchezea maisha yangu, sina muda wa kuexperiment hii itakuwa ama nini nini, yuko tayari kulipa na anaona matokeo. And of course mtu akilipa, yani unakuwa umejipanga vizuri, sio unachukua tu hela za watu. Huo ukweli unajipanga vizuri kumsaidia kutatua.
No, lazima kama yaani kwanza una prepare specific kwa yule client na sio client mwingineo, kwa sababu ushauri unaonipa mimi ni tofauti na utapa mshauri mtu B, kwa sababu I have different qualifications, I have different lifestyle, I have different.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unadili na mimi as a person. Ukienda kwa mtu mwingine utachukua, utamdili na yeye kama yeye, uta prepare. Unaona, ni kama Jumapili ya Pasaka ya sasa hivi na ya mwaka jana, Yesu kafufuka, lakini mahubiri yatakuwa tofauti.
Ah, Makulilo. Ni muhimu kwa sababu kwa mfano mimi sina online courses. Utalipa online course, wote mtaingia kwenye hizo course, self-taught, self-paced, mtalipa hela hiyo hiyo na mtapata mafunzo yale yale. Of course mkijibu zile tools assessments nini utajibu na mazingira yako. Lakini ukikutana na mimi lazima nikusikize wewe, sianzi tu kama robot kuzungumza chochote. Kwa hata ile ya kuweza kucustomize, yani haupati, sio training ambayo kama umeenda darasani wote umefundishwa iko iko okay basi unaondoka. Ah ah. Yani mazingira yako, nimetoka kwenye coaching kwa na clients leo. Nimetoka kwenye coaching, tumeingia kwenye maeneo mengine hata Hayana mahusiano na kazi, lakini yanaenda kumtofautisha yule kiongozi. Kwa hiyo inabidi twende huko, sio direct kuhusu kazi, lakini ni muhimu sasa huyu kiongozi anahitaji kuimarika kule pia, ili sasa akiapia kwenye kazi zake anajitofautisha. Kwa hivyo vyote ukiangalia sasa unanufaika na hivyo vyote, lazima uelewe kuna gharama ambayo mimi niliingia na ninaendelea kuingia ili kuweza kujitofautisha, ili niweze kukusaidia wewe na kitu chako.
Na vile vile umeajiri watu, wafahamu hivyo kwanza.
Ndugu yangu, nina timu.
Sio kama tu unaduka tu wewe kama wewe.
Nina timu.
Una timu.
Na timu yangu iko woke.
Kwa Modesta ni kakiwanda kadogo. Samahani kidogo naona nani
Hamna shida, hamna shida, upo bado nakusikia.
Yeah, wewe nisikilize. Ehe. Kwa kitu kingine ni kwamba lazima ufahamu kwamba wewe kama wewe ni kakiwanda ambako ni kakiwanda kadogo ambako mtu ana uwezo wa kukuelewa na kujua kwamba unachokifanya ni kitu gani. Swali lingine nataka nikuulize haraka haraka hapo.
Ndio.
Ni kwamba katika maisha ambayo umeyapitia mpaka sasa hivi na hicho unachokifanya sasa hivi, unakirelate vipi na personal development yako wewe kama mwanadamu?
Ndio. Ndio. So good. So good. Nimependa sana hilo swali kwa sababu hiki ndio kichwa, nadhani siri ya mafanikio ni kwamba utapitia vitu maishani na wakati mwingine wakati unapita unaweza ukasema da, yani kitu this is diversion kabisa, yani hii haiendani kabisa na mipango yangu, lakini unakuta kwamba kumbe lile eneo ambalo wewe ulipata changamoto ama lile eneo ambalo lingekuwa changamoto lakini wewe ukapata suluhisho, basi ni sehemu ya suluhisho ambayo utaleta kwa watu wengine. Sasa mara nyingi tukipitia changamoto tunataka tuzifishe. Yaani tukisha toboza tukiwa upande wa pili hatutaki watu wajue. Yaani tunaongea ya kule juu, yani ya ngazi hizo. Hatutaki kukubali kwamba na sisi tulipitia vitu tukakubaliana na vitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano, kama nafundisha kuhusu mwanzo nilianza na vijana, nikaja kuongea kuhusu viongozi. Kwa nini? Kwa sababu niliona unaweza ukaimarisha vijana, ukaamsha vijana, lakini kama wako chini ya mfumo na uongozi ambao hauelewi ama hautaki kubadilika, hautaki kusimamia maadili, hautaki kuwapa nafasi, basi yani unakuwa umewaumiza zaidi kwa sababu umewaamsha alafu hawana pa kwenda, hawana jinsi. Ukiongea lakini na viongozi, ukawaimarisha viongozi, kiongozi mmoja anaweza ukakuta anagusa watu mamia, kama sio maelfu, kama sio mamilioni. Kwa nafanya kazi na viongozi ili sasa yule kiongozi ambaye anasimamia maadili, yule kiongozi ambaye yuko tayari kujiongeza ili awe kiongozi bora kwa wengine, basi naye ataathiri, atagusa maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo unaenda, kwa sababu ni mtu mmoja na kampuni yetu ni ndogo lakini bado inakuwa. Kwa hiyo tukigusa wachache, sisi tunagusa wachache, wale wachache wanaenda kugusa wengi. Kwa mimi sitaki kugusa kila mtu Afrika, hapana, lakini nitagusa wachache ambao wao wana mguso sana.
Watakuwa na impact kubwa zaidi hapo.
Kwa hiyo unakuta unakuja kwangu mimi ni viongozi wa taasisi tofauti, makampuni tofauti, ni viongozi wa siasa, ni viongozi wa kwenye jamii ambao sasa wao wanafuatwa na wengi. Wao wakiweza kusimama vizuri, unakuta wote ambao wanatazamia wao. Kwenye biashara nimeanza na kuanguka na kutengeneza na kuharibu biashara mara kadhaa mpaka nimeweza kusimama hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo nikiongea kuhusu biashara ama nikikusikiliza nikiona kuna kitu fulani hujakiweka vizuri, ama unajaribu kugusa vitu vingi unashindwa kueleweka na unashindwa kujikita eneo fulani, ama labda pricing yako ni issue, ama biashara yako na wewe hamfanani. Kwa unatoka wewe baada ya kuiinua basi wewe ndio unaididimiza biashara yako.
Unajikuta biashara yako ni nzuri huku, lakini wewe kwenye comment unatukana watu.
Kwa hiyo kidogo yani hivyo vitu lazima viendane, na sana sana pale ambako sisi ndio wawakilishi ama ndio taswira, ndio sura ya hiyo biashara ama ya hiyo taasisi, basi hakuna kusema "Ah, huyu ni mimi nikiwa rasmi kwenye biashara, huyu ni mimi nikiwa niko kwenye jamii, niko na wenzangu kigengeni, huyu ni mimi." Wewe ndio hiyo biashara na biashara ndio wewe. Kwa hiyo unakuta ninaweza kukushauri. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipitia hizo changamoto na ilibidi nibadilike, ilibidi niimarike, ilibidi ni focus. Kwa hiyo unakuta kama unataka kufanikiwa, usitunge vitu, usitafute Makulilo anafanya nini na mimi nikifanye. Jiulize, mimi nimepitia vitu gani maishani ambavyo ninaweza nikavipackage kuweza kumsaidia na mwingine ambaye atakuwa anakuna kichwa anajaribu kujua mimi hii natatuaje hapa, natokaje, inakuwaje. Kuna ambao wamepita. Kama wewe unachofanya Makulilo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umepitia, ndio maana unaweza ukafundisha wengine with confidence.
Kitu kingine, una vitabu zaidi ya 10 na kwanza tutajie the latest book yako inaitwaje, hicho kitu cha kwanza, na mbili, katika vitabu vyako zaidi ya 10 na Mtu anataka kununua kimoja, masterpiece moja katika hizo hapo, utarecommend kipi na ni kwa nini?
Ooh.
Nakupa kazi ya kujichagulia mwenyewe, the best of all.
Kwanza, oh my goodness. Makulilo. So kitabu changu, the latest is actually not published yet, it's coming mwaka huu. Lakini what I published recently ni planner. Planner yani ya kuweza kumudu muda wako, kumudu vipaumbele vyako kati ya kazi, kati ya maisha, yani kuna wakati mwingine vinaingiliana. Vitabu, kati ya vitabu vyangu ambavyo ninavyo sokoni, ni vitabu gani ambavyo ningerecommend? Da, Makulilo, no, it is not fair. Kama mtu unataka kujiendeleza wewe mwenyewe kwenye mambo ya personal development, nitakirecommend Start Now. Kinaitwa Start Now with Purpose and a Master Plan. Start Now. Kama unataka kuenenda vizuri kwenye ajira, kuna kitabu kinaitwa 32 Steps. Hiko kitabu kina, yani kuanzia kufikiria niingie kwenye eneo gani mpaka niweze kufika kwenye ngazi za uongozi kama unataka kukuza career. Kuna kitabu cha mtu anaitwa Malcolm Gladwell kinasema "What Got You Here Won't Get You There." Hiko kitabu kinasema, yani na ndivyo ninavyokava mimi kwangu, ya kwamba vile vigezo na zile sifa unazoanzia kwenye ajira sio sifa ambazo unahitaji kila unavyokuwa, kila ngazi unayokuwa. Kwa usije vile ulivyotoka chuo, usije vile ulivyoanza mwanzo ukaenenda hivyo hivyo ukaendelea, unakuta basi kuna sehemu unagota, unajiuliza ni kitu gani. Sio chuki binafsi, sio kwamba wanapendeleana, hapana. Kuna vitu unapaswa kuongeza kila ngazi ambayo unapanda ya kujitofautisha kwenye uongozi. Na kama wewe ni mjasiriamali, nina kitabu kinaitwa Africa Startup Entrepreneurs Checklist. Yani ya kwanza, kabla sijaanza biashara, kuna checklist, ni vitu gani basi napaswa kuhakikisha kwamba vipo, la sivyo ninaweza nika kampuni nyingi zinakufa ndani ya miaka 3 ama ndani ya miaka 10 maximum, ninaweza basi na mimi nikafifia huko. Kwa hiyo ile Africa Startup Entrepreneurs Checklist inakusaidia kujua ni vitu gani napaswa kuhakikisha kwamba vipo in place ili kweli nikianza biashara naanza biashara ya kuweza kudumu na kukua.
Moja ya kitu ambacho una sifa nyingi sana. Moja ya kitu ambacho tofauti yako na mimi moja wapo ni kwamba wewe uko very organized. Kwa sababu hata ukienda live unajikuta kwamba kuna style fulani ulionayo ambayo ni organized. Mimi na style ambayo ya kula sadaka ya mtu.
Huyo ndio nini lakini Makulilo? Kwa sadaka mtu ni nini?
Yaani kwamba mimi nisinge, mfano mimi ndio maana naambia watu, nashukuru Mungu mimi nimekuja Marekani. Kwa sababu nisingekuja Marekani, ningekuwa nakula rushwa kama mwanasiasa Bongo, au ningekuwa nakula sadaka ya mtu yani.
Yaani alimradi tu hadi huko tu, kijanja janja.
Unaona?
Unaungaunga vitu as you go.
Lakini wewe uko kuna kitu ambacho consistency fulani. Na ile consistency inaanzia kama ulivyozungumza kwamba kuna wewe ndio biashara, biashara ndio wewe. Kwa sababu kampuni yako ni jina lako. Ukiangalia mitandao yote ni jina hilo hilo. The way unavyojipresent kwenye TikTok ndio the way unavyoonekana kwenye Instagram, the way unavyoonekana huku. Na hiyo ni consistency, sio kama tu umekurupuka leo umefanya hivyo. It's decade over a decade of that consistency. Unaona? Kwa binafsi mimi na appreciate kwanza kujuana na watu ambao unaweza ukajifunza kitu, una uwezo wa kupata professional critique, kwa sababu sisi tuna tabia mbaya, tunasubiri mtu ameshaanguka ku appreciate au kwamba au ameshaanguka ndio unaweza kumcheka. Unaona, lakini kuna watu ambao kama mimi nikupigia simu, wasema bwana umefanya kitu, kwa nini umefanya kitu hiki hapa? I have professional experience. No.
Waambie basi, waambie unavyonitafutaga na kunikosoa na kuninania, alafu kwamba mimi ni mwanafunzi bora. Si waambie, maana you're dancing around. Waambie kweli nimejifunza mengi kwako. Na unanitafutaga, una screenshot kitu changu ama una screenshot chako, unanipa mfano, unanicritique, alafu ninafanya nini baada ya kuniambia hivyo?
What? Una kila mtu improvement una right away. Na hicho ndio kitu ambacho tunakuwa tuwe nacho katika issue ya marafiki. Kwa sababu najua katika training umeshavizungumza sana hivi vitu. Ni kwamba kama ulivyozungumza tunapoenda juu, obviously lazima uangalie kuna marafiki wa mipira, kuna marafiki wa mambo ya Mungu, kuna marafiki wa masuala ya vyakula, kuna marafiki wa masuala ya professional goal. Yaani lazima kila mtu kwenye kundi lake. Sasa Lakini overall lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukwambia ukweli. Unaona, na usichukie kwa sababu ni kwamba anakwambia kwa nia njema, kwa sababu ushauri, kuna ushauri mtu kuna sifa hizi mbili, anajua kitu na ana nia njema. Succeed. Sababu mtu anakwambia without kwamba okay, Modesta najua uko juu, kwamba Modesta nikwambia hichi kitu atakuja kunizidi zaidi. No, wewe ukiandika vitabu 20, mimi nikiandika 20 ni faida kwa Afrika, kwa sababu sisi sote ni Waafrika. With that note, nataka kukuuliza kitu kimoja. Unapambana vipi, sio kupambana sijui, au ni kwamba makuzi yako yamekusaidia vipi wewe kuwa kutokuwa kamati ya roho mbaya? Kwa sababu kitendo cha wewe kuibuka pale unazungumza hivi vitu vyote, kutaka kuona mwenzako afanikiwe na anafanikiwa, anapata kazi au cheo kikubwa zaidi yako wewe. That is another courage. Unaona, ni kama kocha Zidane anamfundisha Ronaldo, anapokea dola la milioni 200 na anakuwa ni superstar zaidi yako, but how are you going? Yani wewe kama wewe ama makuzi yako yalikusaidia vipi kutokuwa na ile huyu mtu akifanya hivi atanizidi nini hivi na hivi na hivi, kamati ya roho mbaya, utaka mwenzako afanikiwe. Ni dini, ni makuzi ya mama, ni makuzi ya shule, ni maisha ya Uingereza, maisha ya Marekani, maisha ya Tanzania. What is the makeup yako iliyokupelekea wewe usiwe na kamati ya roho mbaya, ili tuhakikishe kwamba na hao wanaokuja sasa hivi mojawapo ni kwamba tunaondoa kamati ya roho mbaya, kwa sababu moja ya tofauti kati ya Afrika na Marekani au Ulaya ni kamati ya roho mbaya. Wenzetu hao wakifanikiwa, anaandika kitabu, anakwenda kuambia bwana, mimi nianzaje eBay, nilianzaje kuuza hivi, anakupa zile information. Wewe je, kutengeneza vitumbua Tanzania, naambia hii ni siri yangu. Wewe kwa nini usitoke kamati ya roho mbaya wewe?
Hiyo kamati kwanza haikuwahi kunialika mimi. Ndio maana yeye nadhani labda sishiriki. Lakini naomba nikuambie ukweli. Kwanza asante. Asante sana kwa kuleta hii topic. Kwa sababu na nataka watu wapone na jibu langu ambalo nitatoa hapa sasa hivi. Ni muhimu sana kujitambua. Ni muhimu sana kujiongeza, ni muhimu sana kujiamini, kwa sababu daima Mungu ataumba na atakukutanisha na watu wanafanya mambo makubwa, yaani mpaka akili zako zina swim hivi. Kwa ni muhimu pia kujiandaa ya kwamba kuna ushindani mkubwa wa ajabu sana hapa duniani. Sasa ukijitambua wewe ni nani na uko hapa kufanya kitu gani, unakuta hivi, unajua ushindani, hakuna ukweli ushindani, yani una leni yako tu, kwa sababu hiyo leni ina vigezo vya kwamba, yani ina sifa kwamba ni wewe ambaye umeumbwa kipekee, ni uzoefu na vitu umepitia maishani ambavyo ni vyako kipekee, hata kama ulikuwa una ndugu, ni ujuzi, ni fikra. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo unafanya wewe ambavyo hakuna mwingine duniani anaweza kuifanya, hata kama mnafanana maeneo. Kitu cha kwanza. Cha pili, hakuna mwanadamu hata kama anajua vitu vingapi na vijua kwa level gani, anaweza akafanya kila kitu mwenyewe. Ni mtu mmoja, una masaa 24, nguvu ya kuweza kufanya vitu vichache na kuweza kufikiria vitu vichache. Lazima ujenge wengine na lazima ujizingire na watu ambao wanaweza kuleta manufaa kwako. Lakini pia kama wewe ukweli unaishi ili kuwa suluhisho, unajua suluhisho, hebu niambie mimi suluhisho la Tanzania. Hilo sio kazi la mtu mmoja, ni kazi ya watu wengi. Na unaweza kukuta wewe hapo, niambie wewe ndio umesimama, wewe ndio uko imara, lakini wenzako wako hivyo, ina maana watakurudisha chini. Kwa hiyo ni vizuri, ni vyema sio tu kuwa yeye ndio lile samaki kubwa kwenye kijito kidogo. Wewe unataka kuwa sehemu ya samaki wengine kwenye bahari kubwa, ili sasa muweze kuleta tofauti kubwa.
Exactly.
Kuna mtu aliwahi kuniuliza, yule dada tu ilibidi nimwombee, aliwahi kusema wewe unajidai ni mtu wa kuongoza viongozi, wakati hao watu ambao wa kuandaa viongozi, wakati hao watu ambao umeandaa tunaona wanafanya mambo makubwa sana kimataifa. Nikasema sasa ndio sifa yenyewe. Yaani kazi yangu mimi ni kwamba na yani, sijui kama unajua baadhi yao, lakini ni kwamba mimi ninatoa kila nilichokuwa nacho mimi, ninamuimarisha mtu alafu ninafanya hivi yeye aende ambako mimi sijaweza kufika. Sasa ndio sifa yenyewe sasa ya kwamba wao wanakuja kuwa wakubwa zaidi yangu. Kwa nini uwe sawa na mimi? Ina maana mimi sijafanya kazi. Kwa hiyo hainisumbui mimi ya kwamba kutakuwa kuna ushindani. Kila mtu ameendelea na leni yake, na pia Kama kuna ushindani ni vizuri, basi na mimi nijiongeze.
Ndio hapo.
Kwa nini? Kama wewe unaona kuna ushindani mkali, basi jiongeze. Hakuna kikomo cha kujifunza, hakuna kikomo cha kuwa na ushindani, hakuna kikomo cha ubora na levels. Jiongeze kama una changamoto. Lakini pia kama ukweli unaweza kuona wenzako kama tishio, ina maana wewe haujaweza kujitambua ili ujitofautishe.
Hujajikomboa bado.
Ya, kwa sababu kama mimi najitofautisha, hata kama tuko kwenye maeneo ambayo yanafanana, kuna wangu wataweza kusikia ujumbe wangu na watapenda style yangu, watasema nataka kushiriki na huyu. Kuna mtu nilimuinterview kwenye podcast. Huyu dada anafanya kazi ninazofanya mimi. Nikamwambia, hebu wewe unafanya nini na unapatikana wapi? Nikamuuliza. Akajitambulisha akasema, lakini mimi sitaki watu waje kwangu. Sasa anafikiria wewe Modesta unafanya nini? Haya si mambo yako. Sasa utaniulizaje mimi? Ina maana unavutia watu wako watakuja kwangu. Basi tulivyomaliza nikamwambia, sikiliza, mimi ni sampuli tofauti. Sina tatizo kabisa wewe kupata wateja baada ya kuzungumza hapa. Umetoa nondo za kutosha. Ametoka nchi nyingine, ametoka Zimbabwe. Sio nchi yangu. Nikasema umetoa nondo kali sana, yaani ni vitu vikubwa sana. Mimi nataka watu wakufuate kwa kitu ambacho unafanya. Akanitafuta akasema kuna mtu amenitafuta kutoka Ujerumani. Ame sign up na mimi, ni mtu ambaye anakufuata wewe, ame sign up na mimi kwenye hizi huduma. Huduma ambazo mimi pia natoa. Nikasema ni vizuri kwa sababu huyo dada anafanya kitu kikubwa sana Ujerumani, bara la Ulaya na hata Afrika. Na anahitaji kwanza kutambulika, kazi zake zitambulike. Pili, anahitaji support. Yaani yeye kwake yeye mwenyewe kwa mshahara wake na kwa jinsi yeye, kwa vitu ambavyo ameweza kufanya. Tayari amefanya vitu vikubwa, amegusa watu kama 300. Hebu fikiria akipata. Kwa hiyo nakuomba umwandae vizuri. Ndivyo nilivyo mimi, sina issue.
Na ndio maana hata tulivyoanza hapa,
Kwa wale ambao wakipenda, kuna Pepsi, kuna Coca-Cola.
na ndio maana tulivyoanza pale nikwambia taja wewe contact zako. Lengo kubwa na hii tunavyozungumzia roho mbaya inakuja in collaboration kwanza vile vile. Kwa sababu ni kwamba wewe ulivyomfanyia hicho ule pale ni wema ambao katika mazingira ambayo kila mwanadamu tunataka tufanyiwe na sisi. Kwa tumfanyie mtu ambaye tunataka kufanyiwa. Umefanya interview na mtu, lengo kubwa ni kwamba in the end na yeye aweze kuexcel ile level aende level nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka tuhakikishe kwamba hiyo hapo kwamba Mungu akitaka baraka ile fulani ije kwako itakuja kwako. Akitaka ende kwa yule itaenda kwa yule. Kwa hiyo wewe kumzuia yule pale haitokusaidia chochote pale.
Haikuinui wewe. Haikuinui wewe. Na wewe sio Mungu, hawezi hata kumzibia. Labda unamzibia pale ambaye amekuja kwako amekuomba msaada, ukaona oh no atafika sehemu. Mungu atafungua milango tu kwingine. Kwani wewe ni Mungu bwana? Hata kumuinua mtu atamuinua mtu tu. Na hii ni kitu ambacho mamangu yuko hivyo. Mamangu ni mtu ambaye anapenda sana kutoa, anapenda sana kufundisha, anapenda kuelimisha, kusaidia maendeleo nini, yani ndivyo alivyo. Na naamini, ningependa kuamini kwamba mimi nimepata hiyo roho ya kutoa, ya kusaidia, ya kuimarisha na wengine kutoka kwake. Lakini pia ni kujitambua kwamba Yesu ameniweka hapa duniani kuleta suluhisho. Mimi siku ambayo nimeondoka nimeenda kukutana naye tena, napaswa kuleta matunda ya kazi yangu hapa duniani. Which means napaswa kuwa nimetengeneza sehemu ya Waafrika wengi kusimama na kutoka na kuwa na ushindani. Kwa sababu mimi nimeitiwa sokoni, mimi sijaitiwa madhabahuni kanisani. Mimi nimeitiwa sokoni. Kwa sasa mimi kuona mtu mwingine pia ambaye anafanya kazi, jamani, shamba ni kubwa mno sana. Yesu hawezi akasema kuna mmoja tu hapa duniani nimemshusha. Kuna wengine watakuwa tunaendana, yani hivi vitu vinafanana.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ni vizuri basi mimi nisimame vizuri niseme kwa ile sehemu yangu, jamani, ile talanta ulionipa hivi hapa ndicho nilichofanya na talanta yangu. Na mmoja mwingine naye ataleta atasema talanta yake imefanya nini. Kwa hiyo usipojitambua ndio unaweza kuingilia nani mwingine anafanya, ninamzibiaje, nafanya sina hata huo muda, vyangu vizito vya yani mimi mwenyewe nalemewa na nilichoitiwa, nalemewa na kazi zangu. Sina muda kumwangalia mwingine kumshusha. Tena akisimama yeye basi ndio hilo shamba tunalimaliza haraka zaidi. Maana tunakuwa watendakazi wengi.
Yeah, nataka niwaoneshe watu hapa kidogo baadhi ya sehemu ambazo mtu anaweza kukupata.
Okay, karibu. Asante.
Yeah. Miongoni mwa vitu ambavyo mtu anaweza kukupata kwenye LinkedIn, hiyo ndio page yako.
Asante.
Unaona? Lakini vile vile official website si ndio hii hapa?
Ndio hiyo.
Ambapo mtu akija humu unaiona tu page yenyewe, sio hizi za udaku. Ni mambo mazito ya jamani.
Jamani. Jamani.
Lakini kitu kingine
Leo kasi natoka na wateja hapa sijui. Maana Makulilo is making a point.
Yeah, lakini kwamba hata kama chochote kile pale kinachoendelea, nenda hapa, andika jina lako, last name yako, weka email yako, subscribe hapa upate free newsletter. Hata kama useme kwamba bwana mimi sitaki kufanya kile pale, Is a free resource ambayo unaweza kaipata taratibu kabla hujafanya maamuzi yote ile pale. Lakini vile vile ni kwamba huwa mara kwa mara ukienda kwenye Instagram ya akaunti yake ni kwamba humu ndani unaona kwamba hapa kuna vitu vingi vya msingi, nenda hapa. Lakini ukiachilia vitu anavyozungumzia hapa, ukienda kwenye Linktree hii hapa utakuta kwamba kuna kila kitu anachokizungumzia chote kiko humu ndani. Kwa hiyo ndio maana nataka nafundisha watu kwamba unapoenda kwenye social media za mtu, angalia kama ana hicho kitu amekiweka hapo, angalia ni kitu gani, utakuta pa free newsletter, courses, sio kila kitu ambacho mtu anakipata. Lakini tumetaja majina ya vitabu baadhi. Hivi hapa ni miongoni mwa vitabu ambavyo tayari vipo ambavyo unaweza mkaangalia, ambazo links zote hizi hapa kwenye YouTube watu wanaweza wakavipata, wakapata hivi vitu na kuweza kuvifanyia kazi. Vitabu ambavyo wanavizungumzia, steps nini, master plan, sijui nini, vyote viko humu ndani na bei zake ni za kawaida, yani kwamba kitabu cha bei za kawaida, si kwamba ni mambo ya na ndio vitu vya namna, lazima tununue vitu ili kuweza kujifunza katika mazingira hayo hapo.
Asante sana.
Kabla tujamaliza, nikupe fursa ya kuuliza swali moja, kuniuliza mimi. Najua tumetumia muda zaidi ambao tulikuwa tumeahidi. Samahani kwa hilo.
Makulilo, kwa nini wewe unasukumwa kuzungumza na Waafrika? Kwa mfano hapa tunaongea Kiswahili, sio Afrika wote wanaongea Kiswahili. Ina maana kuna watu ambao unawalenga. Kwa nini wewe unasukumwa kufanya hizi kazi? Makulilo, mimi nakujua una akili sana. Ninakujua wewe umejijenga mno nchi ya Tanzania, nchi ya Marekani pia, na sasa hivi pia unaingia bara la Ulaya kwa kasi, bara la Asia pia, hata mpaka Australia, yani unafuatiliwa mno.
Ndio.
Na kitu ambacho nimejifunza kwako, ambacho yenyewe nastaajabu sana, hata mume wangu huwa namwambia mara nyingi, nasema kuna watu wawili hapa duniani ambao chochote wanachoamua kufanya wana succeed. Mume wangu na wewe. Yaani kweli ninamwambiaga na anajua. Na wewe nadhani nimewahi kukwambia. Yaani mkiamua, sasa labda msiamue, lakini mkiamua, Makulilo, hakuna mtu ambaye unaongea mambo makubwa alafu haipiti miezi 2 kile kitu ulichokizungumza umekitimiza na zaidi ya.
Umeshaniambia.
Kwa hiyo ninajua ungeweza kutransfer hizo akili, hizo networks, huo ujuzi, hata kuwekeza unavyowekeza, muda wako, fedha zako, mali zako kwenye eneo lolote lingine na ukafanikiwa. Kwa nini huku huku na sisi? Yani kwa nini bado unahangaika na sisi?
Yeah. Swali zito. Yeah.
Kwa nini sisi ndio watu wateule kwako, Makulilo?
Yani kubwa zaidi mimi naweza kusema kwamba maisha nilikulia kama nyumbani katika familia. Sisi tulikuwa watu 13. Unaona, baba na mama pale pale nyumbani. Kwa hiyo ni kwamba ulitokea mazingira kwamba no matter unachokifanya tunaangalia kwamba heshima unayoipata kwenye jamii yako, legacy unayoiacha. Na nakumbuka msiba wa baba, watu walijaa, utafikiri kama ni kiongozi wa taifa. Kigoma ilikuwa imejaa. Unaona? Kwa hiyo unakuja kuangalia katika vitu vya mbele pale. Then kwa sababu mimi ni mtoto wa 11. Kwa hiyo nyumbani principle namba 1 ilikuwa kuna sababu mimi mwanaume au mimi mwanamke. Hakuwa na hiyo principle. Wote kuosha vyombo, wote kupika, wote kumwagilia bustani, wote kuuza machungwa, wote si kufanya nini, kusafisha. Ilikuwa ni zamu. Wote shule. Mfano kuna dada yangu mwingine amepata PhD juzi tu hapa. Kwa kuna PhD wawili wanawake, kuna PhD wawili wanaume, unaona?
Oh, wow,
Mimi mwenyewe kama ningeamua kwa hiyo kwamba kuna principle ambayo ilijengwa ile pale. Kwa nyumbani utapa nyumbani kufundisha tuition, watu hawana hela, unafundisha for free. Kwa imeanzia tangu kule. Kwa mimi kuweza kufundisha watu, nimeweza kufundisha shule ya msingi, unafundisha watu wengine. Unapozungumzia nani sekondari, mimi nimefundisha tuition ya form 6, niko form 4.
Wow.
Sababu nilikuwa nikiingia, naambia wanafunzi, naambia mabro, nataka kusoma kitu fulani, sema, bwana sasa tuna muda wa kufundisha, ingia darasani na ingia watu wa form 4. Kwa kuna topics zingine nimeshazisoma. Sasa kuna ile confidence niliyokuwa nayo, kwa mimi nimefundisha tuition ya A level, mimi nilikuwa niko O level. Nimefika tu form 5 pale, nikafanya tena form 6 wakati niko form 5. Kutest kama private candidate. Nikafaulu vizuri. Kumbuka miaka ile kupata 2 ya 10 ilikuwa ni mziki mwingine. Sio siku hizi yani rahisi, no. Sikwenda chuo. Kwa hiyo lakini kwamba kubwa zaidi ni ile kwamba ile kuona kwamba ninapoenda katika level fulani nao wengine waweze kunifikia, nao wengine waweze kunizidi. Unaona? Kwa hiyo hata hii blog ndio maana kuna mtu aliuliza swali juzi juzi hapa. Je, hii tabia ulionayo wewe unayofanya sasa hivi ni kwa sababu umeenda Marekani au la? Nikasema haijalishi kama uko Marekani, inabidi uwe nayo wewe. Huwezi kusema kwamba mimi nikishinda dola milioni 10 nitaenda kugawa hela kijijini kwangu, wakati hujai kwenda kijijini kwako kuzungumza bwana, mkitaka kufaulu fanyeni hivi. Na mbona ni muda tu free, muda wa saa moja.
Imagine.
Hujai kufanya.
Sasa katika mazingira hayo hapo, nilikulia katika mazingira ya kufanya mambo ya namna ile pale. Kwa hiyo haya nayafanya, kwa mfano blog mimi nimefungua, mimi niko Tanzania, niko sekondaria chuo kikuu. Haya mambo ya blog si scholarship, ile watu kwa yaamini kwa sababu kwamba kama ni kweli wewe mbona bado uko hapa? That was the question.
Unajua haya maswali mimi huwa sielewagi.
Unaona?
Hata mimi niliwahi kuulizwa, wewe unaongea kuhusu mambo ya mafanikio, kwani wewe una hela kama Reginald Mengi? Kuna mtu aliwahi kuniuliza.
Yeah, kwa kuna hizo changamoto za namna ile. Kwa kwamba kubwa kwanza ilikuwa ni ile pale kwamba unavyokuja ile pale inafika katika level ni kwamba mimi nilikuwa nakasirika, unamwandikia mtu email Marekani miaka ile kwa sababu kwa hamna njia, alafu mtu hakujibu wala anapotea, yuko busy, alafu anatengeneza email fake, unamwandikia unasema mimi ni Marekani au mimi ni mtu wa Australia, anakujibu right away. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nakasirika wale watu ambao tuko ugaibuni, obviously tunasaidiana, lakini uko ugaibuni alafu unapotea kabisa. Sasa leo hii ndio mimi niko huku ugaibuni. Kwa it is also my responsibility kuhakikisha kwamba no, mimi ninachokifanya nitaacha kukifanya siku nimeenda kaburini, kwa sababu kusema tu kwamba mimi kukaa tu hapa na kuweka kikamera pale kisimu, bwana hii scholarship ya Fulbright deadline ndio fulani, apply kisha kwamba unafanya moja mbili tatu, tafanya kwa na miaka 70, what does it cost me? Unaona? Lakini kitu kingine ni kwamba hata Yesu alikuwa amekuja kwa niaba ya watu wake, lakini wakampiga akaenda kwa mataifa. Mimi wakati naanza mambo yote nilikuwa niko 100% exclusive ni kwa Watanzania, lakini changamoto ikawa ni kubwa, unaona. Baadaye nikaanza ku extend kwamba kwenda hizi nchi nyinginezo, nikabadilisha video nyingi nafanya za Kiingereza, lakini vile vile nikakuza channel ya Kiswahili katika mazingira. Bado changamoto kubwa sana Tanzania. Na kuna watu wengine wanaangalia kwamba hela kiasi gani unapata. It's not about hela kiasi gani, kwa sababu resources unazozitumia ni kubwa mno zaidi ya tunachokipata. Kwa hiyo hichi tunachokipata, tunachokifanya, tunakuja kuangalia sasa hivi miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo. Kwa mfano mwaka huu Tanzania, matokeo yanatoka mwezi ujao, Green Card Lottery, na kuguarantee kuna Watanzania zaidi ya 200 watashinda Green Card Lottery kwa sababu walikuwa hawajui, niliwaambia na nikasaidia kuapply au waka-apply wenyewe. Kwa ile kuna mtu mmoja akishinda Green Card Lottery akaja Marekani, amesaidia 10 wenzake. Kwa ile tu magnitude kwamba ile pale.
So good.
Wakati niko Tanzania mwezi wa pili, na ilikuwa, no, ilikuwa mwezi wa 10 ile pale wakati nafanya application Green Card Lottery. Nikawa nimeenda kula Mlimani City pale. Akaja mzee mmoja ni mchungaji, yeye kuna yeye na mke wake na watoto watatu. Makulima, mambo vipi? Nikamwambia salamu kwa sababu mzee makamu. Akasema unavyoona picha ya Rais Samia tunavyoweka kwenye ofisi, nyumbani kwangu tuna picha yako ukutani. Na katika miongoni mwa sala tunazozisali tunakuombea Mungu azidi kukubariki. Sasa unataka ulipwe nini hapa duniani wewe? Kama mzee mchungaji anakwambia mimi na picha yako nyumbani, hakujui, na katika sala zake anakufanyia wewe.
Yaani nimesisimuka mpaka basi.
Kwa mimi naweza nisiwe na nani, nisiwe na obvious, mtu akija Marekani sasa atafanikiwa kuliko ni mimi. Lakini impact nilionayo kwa watu wengineo kwamba baadaye hao watu wamefanikiwa. Hawa watoto wangu sasa hivi I can want to be a YouTuber. I can do this, I can do this. Naweza kaandika kitabu, naweza kufanya kitu fulani. Those are the things ambazo mzazi unaangalia kwamba, kwa sababu sasa hivi ukiacha hivyo utaenda kwenye internet, utaenda kukata viuno tu huko. Kwa mzazi una jukumu la kufanya mambo mazuri ili uwe role model wako wa watoto wako. Mimi nabahatika kwamba sikuweza kwenda, sikuwa nahitaji kwenda kuangalia TV. Role model alikuwepo baba, alikuwepo mama, alikuwepo watoto, yani kaka zangu, dada zangu. So I had that opportunity. So hivi tunavyofanya sasa hivi, mnaenda Tanzania, unafika sehemu unasomeshwa na watu wengi, bwana tuulizie kitu fulani, subirini, unawaelezea. Kwani watu wanakuuliza what are they asking? Kwa sababu hawaelewi Kiswahili labda vizuri. Unaweza hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa it seems to them kwamba kuna mambo mengine unayafanya, muda wako ni more precious, ni more beautiful sometimes kuliko ni hizi hela tunazozipata. Yes, tunataka hela kwa niaba ya kulipa bill, lakini kuna vitu vingine mtu hatuna ufike ile pale. Usisahau ulipotoka na tusitumie fimbo mafanikio yetu tulionayo, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani tulipopo hapa, lakini wewe ukimwambia tu kitu kadogo, bwana, ukuweka bank statement vizuri, hakikisha bank statement yako ni tarehe fulani, just 1 minute audio can change.
Imagine imeenda imebadilisha kila kitu.
Yeah. Kwa hiyo tunajitahidi kuandika video, hata kufanya mambo mengine on the side, saa moja kupata kuandika, kuandaa video, kuandika ka kitabu, kufanya nini na vitu vinginevyo, tunajaribu kufanya hivyo sababu kazi tunazozifanya za ofisini. Kwa mfano wewe tuseme kwamba mtu unafanya kazi, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanasheria, wewe ni engineer, unafanya kazi unalipwa mshahara, yes, no matter ule. What do you do out of those 8 hours unazozifanya kazini kwa watu wengineo? Unaimba mimi ni mzalendo, umefanya nini katika nchi yako? Umefanya nini katika community yako? Umeshaikwenda kwenye kijiji chako ukamwona engineer ni nani? Mimi nenda sehemu Kigoma, wakati tuje kuona mtu ambaye anaishi Marekani. Wewe umekula migebuka, nasema nimekula migebuka na nimekaa pale.
Okay, na mimi lazima nifike. Hata nisipofika kule lakini na masters.
You see? You see?
Unaona? Oh, na hii sio hela, ni kwamba ni just one hour can change someone's life. Mimi kuja Marekani nilimuona tu dokta mmoja ameoa mzungu whatever, iko Kigoma mwaka 94, na mimi nitaenda Marekani kama yule dokta nitaoa mzungu.
Na ukaja Marekani ukawa mzungu.
Kwa kuna vitu kama vya namna ile pia tunajitahidi katika namna moja namna nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusijisahau tulipotoka, tusione kama tumefanikiwa hapa kwamba waliobaki kule ni wajinga. No.
No.
Just make sure that they can come, hata kuzidi ni baraka zao zile. So kama Mungu kwa mpango wenyewe wafanikiwa kuzidi, watakuzidi tu, either kupitia wewe au kutokupitia wewe.
Right? Kuna Mungu, unajua Makulilo, yani mimi ninachosikia hapo in summary ni kwamba tu yaani labda hujazungumzia sana. Ni kwamba wewe unatambua kwamba ni kwa neema mimi nimeweza kufika nikuweza kufika. Hii pumzi sijipumulishi mwenyewe, hizi fursa ambazo nimekuja, yani hata exposure, kwa mfano umemwona huyo bwana ambaye alikuja na yeye ana, yani hivi vitu somehow wakati mwingine vitu vidogo tu unaviona ama umevisikia vilibadilisha maisha yako, ukasema basi kadri mimi navizidi kupanda na mimi nazidi kuvuta na wengine ili tuweze kusimama pamoja. Na pia ile ya kwamba ya kuwa mfano, Makulilo, umesema hivi vitu mara chache, umeongea kuhusu watoto wako wanaona mfano, wanasema even I will write a book, even I will YouTube, ama mtu ambaye umerudi nyumbani Kigoma anasema hey, kumbe na wewe basi hata mimi. Wakati mwingine kumuona tu mtu ambaye anafanana na wewe, ambaye ametoka kwenye mazingira yako, ambaye alipitia changamoto zilizopita wewe, kusikia tu ya kwamba na wewe pia ulipita huku hivi, hata wewe na ukaweza kufanya hivyo. Wakati mwingine kuweza kuona tu mfano hata bila kumueleza chochote zaidi ya hapo, unaimarisha kitu ndani yake, unaongeza imani, unaongeza nguvu, unaongeza kwamba, kwa sababu wakati mwingine ukiangalia mazingira yanakwambia wewe ni nani bwana. Mazingira unajua yanazungumza, mazingira yanatazamisha.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ukikutana na mtu unasema basi na mimi naweza. Kwa hiyo mimi naamini kama Waafrika tunawajibika kuinuana, lakini sio ile ya kutaka sasa kuchunana ngozi na kutoana damu. Mimi kwa kweli unipate kwenye huo upumbavu. Hapana, tunapaswa kuinuana ndio, lakini sio kwamba sasa unaambia mimi nididimie ili wewe uinuke. Hapana. Tuwe tunaheshimiana, lakini pia tunawajibika kuwa mfano wa kuiga, ili sasa mtu akisema Afrika, mtu akisema Tanzania, mtu akisema nini, basi anasema okay, huyu sijui deal yake ni nini, yeye hajasimama vizuri ama anafanya vitu chini, lakini kuna fulani ninamjua. Kwa hiyo nina mifano ya kuiga tu. Yani hauwezi kusema naishi mimi kivyangu sijui nini. Hapana, umeletwa hapa duniani kuwa mfano wa kuigwa, wa kuweza kuinua wengine, na haujaishi kama hujaweza kuleta mguso na urithi. Mimi ndicho
Kwa sababu in the end Mungu akikujaji kule mbinguni, akujaji kama Mtanzania, umefanya nini duniani?
Umefanya nini?
Duniani. Sio Tanzania, duniani umefanya nini? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho inabidi tukiangalie sana.
Asante sana kwa kazi zako. Yaani kwa jinsi ambavyo ulinitafuta mimi ukanisaidia kuimarika. Yaani umenichambua, umeni nini? Alafu sio kwa maneno, kwa screenshot. Nimepita mitaa ya YouTube huko Modesta, nimekukuta nini hii nini.
Kwa risiti.
Jamani, huyu naye. Kesho yake, sikiza, mimi huku mwenzako nimefanya sijui nini nini, wewe una mipango gani? He?
Unafahamu mwezi wa pili nilivyoenda Tanzania nimerekodi na ndio yani kwamba sikurekodi siku zote. Nilikuwa narekodi masaa mawili, masaa matatu, masaa mangapi? Unajua nimerekodi video ngapi?
Ngapi?
More than 350.
Basi nisamee Makulilo, nisamee.
Na hapo nimerekodi video chache. Subiri mwezi wa 5 mwisho naenda mwezi mmoja. Na mpango wa kurekodi zaidi ya video 600.
Jamani, huyu ndio kocha wangu, mentor wangu. Kama mnaniuliza na wewe unajifunza kwa nani, najifunza kwa Makulilo. Lakini sasa nikimtaja ina maana ninamshusha hadhi yake kwa sababu sijaweza, sijajiongeza. Lakini si kwamba sijaongezeka, ni mwenyewe sijawajibika ipasavyo kuweza ukweli kukuletea sifa nzuri, yani kama mentee wako.
Upo juu sana sasa hivi wewe.
Lakini nakuja mwalimu wangu.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante Makulilo.
Kwanza kuchukua muda wako na kucatch up na mambo haya yote, lakini wadau wote na kisha namba nani website, vitabu listi, nenda kafanye vitu namna hiyo. Investment kitabu, investment nenda pale weka tu email yako, pata free newsletter. Investment ni kujifunza. Kujifunza sio kuishia tu kusikia nyimbo za Diamond na Alikiba na Harmonize, sio kuishia tu kwenda kupiga sio, no. Kula good time, lakini at the same time jifunze kitu.
Jiongeze, jitofautishe.
Ya, kwa hiyo Mungu azidi kukubariki sana.
Asante sana Makulilo, na wewe pia. Asante sana kwa hii nafasi.